Bwana, kwa sasa mashabiki wengi wa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kwenye mchezo wao dhidi ya Horoya katika mashindano ya CAF Champions League ambapo ilikuwa ni group stage siku ya tarehe 11 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Simba ilikuwa ni mgeni wa Horoya FC na kama unavyojua Simba walipoteza kwa kupigwa bao 1-0. Sasa mashabiki wengi bwana wamemgeukia kocha Robertinho kwa kusema kwamba yeye ndiye chanzo kwa kile kikosi alichokipanga. Je, ni sahihi kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kumlaumu kocha Robertinho ya kwamba alifanya makosa kwenye kile kikosi, ya kwamba kuna watu hawakustahili kuanza, kama vile wanasema sawadogo. Unasema sawadogo kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho hajaonekana chochote cha maana alichokicheza. Hao ni mashabiki wa Simba bwana, walikuwa wakilalamikia swala hili na wakimtupia lawama zote kocha mkuu wa timu ya Simba Sport Club, kocha Robertinho. Na kocha Robertinho sio pekee wa kulaumiwa. Kuna baadhi ya nafasi za Simba walizipata za kuweza kuchoma goli, lakini Simba walishindwa kuzitumia. Mfano nafasi ya John Raphael Bocco mnamo dakika ya 79, alipata nafasi yeye na golikipa, lakini alipiga nje. Hapo moja kwa moja naona kama Simba angeweza kutumia nafasi ile kupitia mchezaji John Bocco, basi mambo yangekuwa mazuri, lakini tunaona John Bocco akapeleka mpira nje, na kwa dakika 80 tukaona Simba wameamka wakiliandama goli la Horoya, lakini mambo yalikuwa magumu. Sasa mashabiki wengi bwana wanamtupia lawama zote kocha Robertinho kuhusiana na kile kikosi alichokipanga ambacho kilianza kwenye mchezo ule dhidi ya Horoya, kwa kusema kwamba kile kikosi hakikustahili kuanza. Kuna baadhi ya wachezaji hawakutakiwa kuanza kama vile Sawadogo hakutakiwa kuanza. Kwa nini Muzamiru Yassin na Chamote hapo pamoja, alafu Sawadogo anaingizwa hapo hapo akacheza, na wakati wachezaji wote watatu hao wanacheza katika nafasi moja. So endelea kufuatilia Imatizi 255 kwa habari mbalimbali za kimichezo. Asante.